Hello, welcome back to my channel guys. Kama kawaida tunavyojua channel yangu inafanya masuala ya urembo, fashion pamoja na lifestyle. Na leo nina video ya fashion, nina video ya haul pamoja na try on haul. Kama tunavyojua Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kulikuwa na Black Friday. So madukani kulikuwa kuna big sale, punguzo la bei kubwa sana kabambe. Ni siku ambayo watu wanapata nafasi ya kwenda kufanya shopping na kununua vitu vikiwa katika bei nafuu, na mimi nilikuwa mmojawapo ambaye nilienda kufanya shopping siku ya Black Friday, na leo nitaenda kukuonyesha vitu ambavyo nimeweza kununua na pia utaona jinsi ambavyo nitavijaribu pia. So hakikisha unatazama video hii hadi mwisho ili uweze kuona kila kitu, na usisahau kuipa like hii video kama utaipenda, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu. Okay, so kwa kuanza, kama unavyoona hizi hereni nilizovaa leo, yes, pamoja na hii necklace ni moja kati ya vitu ambavyo nimenunua kwenye Black Friday na nilivinunua Primark. Na hereni zenyewe zinakuja hivi, zinakuwa tatu katika hiki kipakiti kimoja na unazipata kwa €3. Guys, look at these earrings. So yeah, and then na necklace pia bei yake ni only €3. Okay, so tukiendelea, nilipata bahati ya kununua pia his cotton. Ni nzuri sana kwa sababu huwa natumia kwenye kutumia toner, kukaushia uso na kuondoa makeup. So ina kazi nyingi sana and yeah, na yenyewe nimenunua €1.50 kutoka Primark. Kitu kingine ambacho nimenunua kwenye Black Friday kutoka Primark ni hii pajama kama unavyoiona. Yes, it's very warm as we know guys, sasa hivi ni winter, so kutakuwa na baridi sana. Then I thought it's good nikapata a very warm pajama. So hii itanisaidia wakati wa kulala, sintosikia baridi kabisa, na nimenunua size small and the price was €10, and I really like the color of this pajama, so I can't wait to put it on and go to bed. Yes. Kitu kingine ambacho nimenunua Primark ni hii suruali guys. I like the color. Kama unaona iko kama ina kitambaa fulani hivi cha Masai. So hizi rangi zimenivutia and then nilivyoijaribisha ikanifit vizuri, so I was like why not, nikaichukua. Ni size 40 na ilikuwa €12 bei yake. Yeah, so you see the video jinsi ambavyo nimeijaribisha. Kitu kingine ambacho nimenunua kutoka Primark ni hivi viatu kama unavyoona, hivi viatu vina joto kama nilivyokuambia, sasa hivi ni kipindi cha winter, baridi imeanza, so these shoes will help me a lot around the house, around home, to keep my feet warm. And I think zilikuwa €80, bei yake ni €80, and yeah, they're very nice na size ni 38 to 39. Yes. Pia kutoka Primark nikanunua soksi for €2.50. Actually, wakati naenda Primark nilijua labda kutakuwa na punguzo kubwa sana la bei, but nilipokuwa pale bei zilikuwa kawaida and sikuona vitu vingi sana ambavyo vilikuwa kwenye sale. Yes. So nikanunua tu baadhi ya vitu nilivyovipenda. Na kitu kingine ambacho nikipenda ni hii hapa pajama ambayo nimenunua kwa ajili ya Louis. Kama unavyoona ni ya moja kwa moja and then ina kofia, na Louis anapenda sana hii rangi ya blue, yani hii ndio favorite color yake, so I said okay, I will take this for Louis. Na ilikuwa ni €15 na ni size 104 for 3 years and 4 years boys. So hivyo ndo vitu ambavyo nilinunua Primark kwenye Black Friday, na sasa hivi nitaenda kukuonyesha vitu ambavyo nimenunua H&M. So H&M nimenunua hizi boots, hivi viatu kama unavyoviona vilikuwa kwenye sale, ambapo vilikuwa bei original 29.90 nikavipata kwa €15.99. Size 39 na color yake ni nude kama unavyoiona, and I can't wait to rock these shoes. I really like them. You see the video how they fit me. Yes. Nikaenda duka lingine linaitwa Ethos, nikajipatia hii Victoria's Secret Romantic Body Mist. Actually, this one was recommended na rafiki yangu anaitwa African Bella The Real Talk. Ana YouTube channel yake pia hapa, ambapo nitaweka pia link yake kwenye description box yangu. So unaweza pia kwenda kucheck channel yake na ukaona content zake. Ana content nzuri sana, na moja ya content pia ameonyesha kama wewe mwanamke unahitaji kuwa na manukato ya aina gani. So moja ya manukato ambayo alionyesha, ali mention hii Victoria's Secret. So nikasema na mimi nitajipatia yangu, and finally I got one for myself. So thank you very much, African Bella, for the recommendation. I really like it, and this one, it's very romantic. It's pink petals, sheer musk, falling for you. So make sure you also get one for yourself. It smells so good. Yeah. Wakati niko H&M nikaa natafuta winter jackets, but sikupata winter jackets, na hata Primark niliangalia winter jackets lakini sikupata. So nikaendelea kuzunguka madukani kutafuta, and at the end of the day nikaa kama vile nimekata tamaa, lakini nikakutana na katika pita pita zangu nikakutana na hili duka la Bershka, nikasema let me go in, and guess what, nikabahatika kupata jacket. Let me show you. So this is the jacket I got from Bershka. As you can see, ina vifungo hapa mbele, and it's very very warm, guys, very warm. I really like the color also and the style. It's really nice. You will see how I try it on, and believe me how cool this jacket it is. And it was 40% off sale from 59 and 99 cent to 35 and 99 cent. So it was really good price. Yeah, so I really like this jacket. Nilienda pia Zara lakini sikuona kitu ambacho kilinivutia kununua, but before that nilifanya order online on Black Friday, so my package has arrived and I'm going to show you vitu ambavyo nimenunua Zara. This is the package. So kitu cha kwanza nimenunua hii kama kasweta fulani hivi, japokuwa sio zito. Simple sweater ina high neck, rangi nyekundu. Hii ilikuwa on sale kutoka €19.95 hadi €9.99, size small. And then nikasema ngoja nichukue na nyeusi ambayo ni same size and same price. Yes, so utaona hizi mbili wakati nimejaribisha how they fit me. Pia nimenunua jeans. Ya kwanza ni hii blue jeans kama unavyoiona, mid rise skinny, size 40, and it was on sale from 22 and 95 euro to 15 and 99 euro, guys. So yes, I like the color and I like how it fit me, and you'll see it in the video. And the next one was this black high-rise skinny. Yes, and this one also ni size 40, na pia nimepata kwa €15.99 from €22.95. Yes, so this one too, I'm going to try it on and show you how it fit me. And these ones, I forget them, but these ones nimenunua pia Zara, nimenunua pia Primark. Look at these guys. I like the colors. Na hii ilikuwa €3 lakini nimeipata kwa €1. Yeah, so from Primark. And that was it. So hivyo ndo vitu ambavyo nimefanikiwa kuvinunua katika siku ya Black Friday, Ijumaa.
kwenye punguzo kubwa la bei. Natumaini hata wewe pia utakuwa umefaidi punguzo hili la bei kokote ulipo. So tafadhali niandikia hapo kwenye comment umependa kitu gani kutoka kwenye hii haul. Je, na wewe Black Friday yako ilikuwaje? Pia usisahau kuipa like hii video, usisahau comment, usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata video zangu zote kila wiki. Na sasa hivi nitajitahidi kila wiki niwe na upload video moja at least, yes. And usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ambayo inakuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification itakayokujulisha kuwa Life of Mama Louis ameupload video mpya. Asanteni sana kwa kutazama hii video, natumaini utakuwa umeenjoy. Tukutane tena kwenye video ingine. Bye.